Naibu Waziri wa Afya Dr. Florence Samizi amewahimiza wananchi kuzingatia ushauri wa wataalamu wa afya ikiwemo kuzingatia mtindo bora wa maisha kwa kula vyakula vyenye lishe bora, kupunguza matumizi ya pombe na bidhaa za tumbaku pamoja na kujenga tabia ya kufanya mazoezi ili kujikinga dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza. Dr. Samizi ametoa wito huo Januari 9 mwaka 2026 jijini Arusha wakati akifungua rasmi kambi maalum ya uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo iliyofanyika katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ALMC Siriani kwa ushirikiano na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI.
Magonjwa haya ambayo tumeona kwamba ni magonjwa yasiyoambukizwa, utafiti unaonyesha visababishi au vihatarishi vya magonjwa haya ni maisha ya kubweteka, kuto kufanya mazoezi, kula bila mpangilio. Baba Askofu anajua. Hata neno la Mungu limetuambia tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi kwenye kila kitu. Hata chakula kikiwa kimejaa hapa mpaka kule, tuwe na kiasi. Kwa hiyo hapa naomba niwakumbushe jamani, tuhakikishe kuwa tunakula vyakula vyenye lishe bora, lakini tuepuke matumizi ya pombe, tuepuke bidhaa za tumbaku, ugoro, sigara na vyenzake vyote, lakini tujenge tabia ya kufanya mazoezi. Mazoezi sio lazima uvae kibukta ukimbie huko barabarani, hata kutembea kwa kasi, maana una miaka 50 na kama mimi yamkini hizo riadha hautaweza, lakini Dr. Kisenge ataungana na mimi. Tunachotaka jasho litoke, mifupa ipanuke, mapigo ya moyo yachangamke. Hata wewe unafahamu, ukimwona nyoka ule mwendo unakimbia nao unachangamsha damu. Basi hata wewe wa miaka 50, hata wewe wa miaka 60, tembea kwa kasi, uhakikishe kajasho kametoka, moyo umeenda mbio. Basi kwa kufanya hivyo utausaidia moyo wako na mishipa itatanuka. Basi tutaepuka magonjwa haya yasiyoambukiza ambayo tumeona ni mzigo kwa taifa, kwa dunia nzima, ni mzigo kwa taifa. Mwafikishie taarifa hizi wananchi wote wa kanda hii ya kaskazini, hasa mkoa wa Arusha na mikoa ya pembezoni, kuwa sasa huduma za matibabu ya kibingwa na kibingwa bobezi ya magonjwa ya moyo zimesogezwa hapa Seliani, na maboresho makubwa ya wataalamu, vifaa tiba, madawa na vitendanishi vimefanyika hapa na taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete. Hivyo tunawahimiza kujitokeza kwa wingi ili kupata huduma hii ya upimaji na ushauri kutoka kwa wataalamu, kwani kwa kufanya hivyo itawasaidia kuanza matibabu kwa wakati sahihi endapo watagundulika kuwa na changamoto.